Mkoa, tunaomba tusaidie wananchi wa Nyang'hwale, hasa wakulima. Wakulima tuna changamoto kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kweli kuna hiyo mifuko inaitwa madera, wafanyabiashara wenyewe walishaiita madera, na kuna wafanyabiashara ambao wanakopesha 25,000, ukishaivisha mpunga ndo wanakuja kukusanya ule mpunga na hayo madera. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie.
Tulichokifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuanzia tuliona ni afadhali tukaongea na watu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ili waweze kuja kununua kwa bei ambayo inaridhisha pamoja na ujazo ambao uko sawa. Kwa hiyo tulichokifanya tukawasiliana na hawa mabwana na walituahidi Jumatatu wangeweza kuja ili waanze kununua kwa wakulima, lakini kwa sasa hivi tunaweza tusifanikiwe vizuri kwa sababu tumeshaanza mavuno, lakini tunataka tuimarishe vile vyama vya ushirika ili tuweze kuongea lugha moja kuanzia mapema ili misimu inayokuja tuweze kuondokana na changamoto kama hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Shana mikataba. Mnasainishana mbele ya nani? Ya mwenyekiti? Wao kwa wao. Kwa anatoa 25,000 unakuja unampa nini? Gunia moja. Na ameandika gunia moja. Lakini gunia lenyewe ndio madebe 12. Sasa huo ni wizi. Kwa sababu kama ni gunia moja na wewe ulikubali kuchukua hiyo 25,000 kwa gunia moja, basi isiwe magunia mawili. Kwa sababu utakuwa anakuibia mwananchi. La kwanza. La pili, juzi waziri wa fedha ameeleza hizi changamoto za mikopo. Kwa sababu iko kweli hii mikopo hii ya kipindi cha masika, mtu ana shida na mbegu, anapewa mbegu debe moja, anakuja anadaiwa gunia mbili. Si mnanielewa? Kwa hiyo haya matatizo hayapo Nyang'hwale peke yake. Na ndio maana bungeni jana juzi Mheshimiwa Waziri alielezea vizuri. Sasa serikali inakuja na utaratibu mzuri wa kuhakikisha inaweka utaratibu ambao utaondokana na hii mikopo ambayo inawanyonya wananchi. Haiwezekani utoe debe moja, utoe 25,000, uje uchukue magunia mawili, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nielekeze, maadamu mnisha saini mkataba kwa 25,000 kwa gunia moja, sasa lisiwe gunia la dera, liwe gunia lile la madebe 6. Si mnanielewa? Kwa hiyo viongozi wetu wa vijiji pamoja na mheshimiwa diwani na watendaji, mlisimamie hili. Kwa hiyo akija kudai, unamwambia mimi niko tayari kukulipa. Mkataba unasemaje? Gunia moja. Gunia moja wote tunajua ni debe 6. Tunakupimia debe 6, akikataa na wewe unamwambia na mimi sikulipi. Kwa sababu haiwezekani kulipa kwenye gunia la kilo 10 la madebe 12. Si mnanielewa? Na atakapokimbilia atakwenda kwenye vitu, kwa wenye vitu wetu. Na nyinyi jibu lenu nasema mimi niko tayari kumlipa, mkataba wangu huu hapa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo la kwanza ili tuizingatie.